Hapa airport kwa ajili ya safari kuelekea nchini Misri pale katika jiji la Cairo kwenda katika kucheza mchezo wa marejeano ama mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya National Al Ahly. Mnyama Simba ndio anapowasili hapa muda huu unamuona yuko Suleiman Matola, lakini pia wachezaji wengine katika timu ya Simba kama unavyoona hapa mara baada ya mchezo wa kwanza kumalizika Simba akikubali kipigo cha bao 1-0. Sasa leo wanaelekea Egypt kule Cairo nchini Misri katika mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya National Al Ahly. Watu hawa ambao mchezo wa kwanza walipata ushindi wa bao 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo kikosi cha Simba Lunyas ndio Suleiman Matola huyo akiwa ameshashuka vizuri kabisa na mabegi yake kwa ajili ya kwenda kutafuta ushindi kule katika jiji la Cairo pale nchini Misri, mchezo ambao ni wa mkondo wa pili ligi kuu Champions League barani Afrika. Mnyama Simba mara baada ya kupoteza nyumbani sasa anaelekea Cairo pale nchini Misri kumenyana kufa na kupona dhidi ya Al Ahly, timu kubwa sana. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Diarra anashuka hapo. Suleiman Matola chukua vitu vyake Matola huyo anaondoka kabisa kama unavyo viko vingi kweli kweli hapa Terminal 3 kwa ajili ya mchezo huo ambao utapigwa siku ya Ijumaa. Mchezo huo utapigwa siku ya Ijumaa.
Kwanza goli 1-0, mnaenda na nguvu gani sasa kuhakikisha walau hata mnapindua meza na kutinga hatua ya nusu finali?
Ya, nafikiri tulipoteza na bahati ilikuwa kwetu, mpira ulikuwa ni mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri spirit tulikuwa nayo katika mechi ya kwanza ndio tutakwenda nayo katika mechi ya pili kuhakikisha tunapindua meza.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Watuombee kwa kweli, na sisi tunaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu kile wana Simba wanahitaji Simba wafanye.
Kila la heri coach.
Asante sana.
Naam, ni coach.
Haya, hiyo ni kikosi cha Simba kinashuka hapa. Kibu Dennis, Ali Salim Katoro golikipa wa timu ya Simba ndo anashuka hapa basi. Yuko Saido Kanouté wakichukua mizigo yao hiyo, manake wanakwenda kuzipambania alama tatu muhimu kikosi hicho cha timu ya Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya National Al Ahly. Vijana hawa wagumu kwelikweli kutoka pale nchini Misri. Simba Enoki Inonga Baka Varane, lakini pia namuona mchezaji wa timu ya Simba ndo anashuka hapo, Mzamiru Yasin Selemba, Israel Patrick Mwenda, vikosi hivyo vya timu ya Simba, Sadio Kanouté, Putin, mwamba huyo akiwa anashuka, Abdalla Messi huyo, haya Wile Somba Onana, wachezaji wa Simba wanachukua mizigo yao. Sadio Stiba Zonkiza, goalkeeper Ayub Black Lady miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa na viwango bora sana katika timu ya Simba msimu huu. Beki ukuta wa Yeriko pia anangoja kuchukua mzigo yake hapo kuelekea katika jet ile ambayo itawatelekea nchini Misri. Haya, Shemalon Fondo, kitasa huyu wa timu ya Simba, lakini pia Fred Kouablan mwamba kweli kweli, mpe goli ya kufunge, ndio ambavyo wanawasili muda huu hapa. Goalkeeper Ayub Black Lady miongoni mwa watu ambao wamekuwa na kiwango bora sana msimu huu. Hiki ni kikosi cha Simba kikishuka hapa katika uwanja huu wa ndege kuelekea katika mchezo dhidi
Bado hajafika. Basi anakuja. Bado
Basi tuzungumze kidogo.
Hapa hairuhusiwi hapa. Hapa hairuhusiwi.
Kidogo. Dakika chache. Ni safari.
Sogea nyuma kidogo ili tusipishe watu wana. Yaani mmekaa hapa kazi yenu umbea.
Ndio kazi yetu.
Hapa hairuhusiwi.
Sabosi. Pangana hivi.
Daktari.
Ah, mnanichelewesha. Chukue. Chukue.
Ngoja kwanza, mnauliza nini? Safari.
Safari.
Wale wenu muulize kingine, nakuja kamera zenu wote.
Ni safari kuelekea Misri kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly. Kikosi kama management mmejipangaje kwa ajili ya kupata ushindi, kuendelea kuandika historia nyingine kwa klabu ya Simba kutinga hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Sisi ni wawindaji, tuko porini, tunatafuta kuwinda. Kwa hiyo tunakwenda kushindana, tunakwenda kutoa ushindani, na tunadhani kwamba tunayo kila sababu ya kushinda kwa sababu tumecheza na timu ambayo tunaijua sasa. Mwalimu ameona mapungufu, ameona nini cha kufanya, wachezaji wetu wana morali ya kutosha. Na sisi kama viongozi tumetimiza wajibu wetu. Basi kilichobaki ni Watanzania na wapenzi wa Simba na wanachama kuiombea dua timu yao, lakini na Watanzania kwa jumla, kwa sababu tunapokwenda nje ya nchi tunawakilisha taifa, hatuwakilishi Simba peke yake. Kwa hiyo sisi tutakwenda kupeperusha bendera ya taifa, na ndio maana hata balozi wa Tanzania kule nchini Cairo atashirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba mchezo huu hatuupotezi.
Neno lako la mwisho pengine kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana pengine kukata tamaa mara baada ya kupoteza mchezo wa mkondo wa kwanza.
Huwezi kukata tamaa, ndio maana kuna first leg and second leg. Sasa ukikata tamaa maana yake usisafiri kwenda kucheza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukata tamaa, sisi ni wapambanaji na hatuwezi kukata tamaa, tunakwenda kupambana na nafasi yetu bado ipo. Mechi haijaisha. Mechi haijaisha, tunakwenda kupambana kiume na matokeo tutakayopata ndio matokeo Mungu ambayo ametupangia. Lakini otherwise sisi tutakwenda kupambana na Mungu atatusaidia, tutashinda inshallah.
Tumeona baadhi ya timu zikija zinakuja na vitu vingi sana. Wanajiandaa, wanakuja na maji, wanakuja na juisi ambazo hata Tanzania zinapatikana. Kwa Simba Sports, nyie mmejiandaaje kupambana na hali kama hizo za nje ya uwanja ambazo huwa mara nyingi zinatoa timu mchezoni?
Sisi ni magwiji, sisi ni magwiji katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi hatusumbui. Tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo sisi fitna hizo, mipango hiyo sisi tushapita huko. Kwa hiyo sisi tunajua nini cha kufanya. Hatuwezi kuweka wazi silaha zetu za maangamizi, lakini katika eneo hilo sisi tuko vizuri.
Umezungumza kuhusiana na wachezaji, umesema morali iko juu, na morali kuwa juu kwa wachezaji inategemea na motisha kutoka kwa viongozi walioipata. Kuna lolote?
Motisha kwa kweli tumshukuru sana mwekezaji wetu ndugu Mohamed Dewji. Kwa kweli ametoa motisha kubwa sana kwa wachezaji wetu. Nisingependa kuiweka wazi, lakini motisha kubwa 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 ambayo haijawahi kutokea. Kwa hivyo washindwe wenyewe wachezaji wetu. Kilichobaki ni wao kujitoa. Mohamed Dewji ametimiza wajibu wake. Sisi tumetimiza wajibu wetu. Mwalimu bila shaka naye atatimiza wajibu wake. Kilichobaki ni kumuomba Mungu.
Kila la heri. Shukrani njema.
Asanteni sana. Haya, malizika.
Wachezaji wa timu ya Simba ikiwa anashuka shuka hapa airport kwenda kucheza mchezo dhidi ya National Al Ahly, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli kuelekea
Hussein Kazi, kwema.
cha timu ya Simba hiko.
Kaka, mambo vipi? Kaka. Mambo vipi bro?